Tumekutana hapa wasanii ambao tunasema amani yetu nchi yetu. Bila amani msanii hawezi kufanya filamu, hawezi kufanya mziki wa dance, hawezi kufanya mziki wa hip hop, hawezi kufanya mambo mbalimbali, hakutakuwa na football na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tumeamini kwamba msanii ni kioo cha jamii, anaweza akafikisha ujumbe wake kwa jamii, hususan vijana. Kwa maana hiyo tarehe 1 kuna kitu kinaitwa UKUTA. UKUTA ni nini basi? Una faida gani kwa Mtanzania? Toka tumepata uhuru, UKUTA una faida kwa Mtanzania? Hapana. Tukaona basi tuitane wasanii na sisi tutoe maoni yetu kuhusu UKUTA. Sisi tunachoomba kitu kimoja. Tulianza na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akaja Mzee Ali Hassan Mwinyi, akaja Mzee Mkapa, akaja Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, na sasa hivi yuko Joseph Pombe Magufuli. Hatuna haja ya kuvunja amani yetu ambayo imedumu miaka 50. Keki tuliopewa ni keki nzuri kabisa. Sasa leo tunataka tuile keki hii bila utaratibu. Ni jambo ambalo watu tunalipinga na hatuwezi kuungana nalo. Mimi nadhani kijana mwenzangu, rafiki yangu, mama yangu, na ni jukumu la wazazi wetu kuwakumbusha vijana majukumu ambayo tunatakiwa kulifanyia taifa hili. Jukumu la kwanza ni kuhakiki tunafanya kazi kwa bidii, sio tena kuandamana kwa bidii. Hivi ukishaandamana alafu ukawekwa ndani, faida kwa nani? Ni hasara kwa familia yako kukuletea we chakula, mapolisi huko, kuhangaika na we na dhamana, serikali za mitaa barua. Hivyo ni vitu vya kipumbavu na vya kijinga. Tumesema kwanza, wakati wa kampeni ya uchaguzi kila mtu alikuwa anampenda mgombea wake, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumepata rais mmoja tu ambaye ni John Pombe Magufuli. Basi tuungane kufanya kazi. Tumeona ndani ya miezi yake hii michache amekusanya kodi kwa kishindo. Sasa hivi watoto wameanza kukaa kwenye madawati, elimu bora inaanza kupatikana, na hicho ndio kilikuwa kilio chetu kwa muda mrefu. Nataka kusema kwanza, tuna mambo matano ambayo kama vijana tunatakiwa tuyafanye. Jambo la kwanza kwa kama vijana, jambo la kwanza, na hili nalisisitiza kwa vijana, jambo la kwanza kama vijana tunatakiwa tuhakiki tunapata au mahospitalini kuna tiba ya mama na mtoto na mzee, madawa yapo. Kitu cha pili tunahangaika na ajira, viwanda vifufuliwe ili tuweze kupata ajira kama vijana. Tatu, elimu kwa kila Mtanzania iwe ya kutosheleza. Lakini nne na mwisho, amani iko mikononi mwetu. Amani si ya Magufuli peke yake, amani si ya polisi peke yake, amani si ya jeshi peke yake, amani ni ya Mtanzania mwenyewe. Kwa hiyo wewe kila unayetembea, unayepiga hatua, ujijue amani iko mkononi mwako, wewe ndio una maamuzi. Kwa mimi kama msanii mwanaharakati Steve Nyerere nimesema kwamba hatuna haja ya kuandamana tarehe 1. Tuna haja ya kuleta maendeleo na kulijenga taifa hili. Taifa hili limebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu, na Mungu atubariki. Na ninaomba basi kabla ya hiyo tarehe 7, naamini Freeman Mbowe na wenzake Chadema watakuwa wameshaitana na kujadili kuhusu amani ya nchi yetu. Na tunawasisitiza sisi kama wasanii, tunaomba waitane, watafakari jinsi taifa hili linapokwenda. Freeman pamoja na wenzako, tunaomba mkae chini mtafakari kuhusu amani ya nchi yetu. Asante sana.